Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi tuliohudhuria katika mdahalo huu wa kielimu ambao unafanyika leo siku ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 6 2024. Mada yetu ya kwanza tunakwenda kujadili, je, Bwana Yesu ni Mungu? Hii ndiyo mada tunakwenda kujadili, na tunajadili baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana ya Wakristo, ili kila mmoja kutetea imani yake kulingana na ushahidi wa maandiko matakatifu. Kwa upande wa Waislamu, mada hii tunaijadili tukiwa na muongozo wa kitabu cha Qur'ani, kwa sababu mafundisho yote katika Uislamu usimamizi mkuu ni uongozi wa kitabu cha Qur'ani. Wakristo mara kadhaa wamekuwa wakitufuata Waislamu wakitaka tuamini kwamba Bwana Yesu ni Mungu. Uislamu kupitia Qur'ani imetoa muongozo, na muongozo huu Mwenyezi Mungu hakufanyia uchoyo akauacha uwe muongozo wa Qur'ani peke yake. Ameutoa muongozo kisha akatoa reference ya vitabu vingine vilivyokuwa kabla ya Qur'ani ili kuthibitisha madai ya Qur'ani juu ya Mwenyezi Mungu yawe sahihi kulingana na uhitaji wa maandiko matakatifu. Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, na akitokea kiumbe yeyote duniani akatuletea kiumbe mwingine akimuitikadi kuwa ni Mwenyezi Mungu, basi Waislamu mafundisho hayo hatukubaliani nayo, kwa sababu tumeelekezwa Waislamu Mungu wa kweli ni yupi. Qur'ani 112:124. Tusomee.
Qur'ani 112:1-4.
Anza moja tu inatosha. Qur'ani 112:1. Tusomee msomaji.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Tulia. Qur'ani inatufundisha sisi Waislamu, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo Waislamu kwanza tunafundishwa sifa ya Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Lakini itikadi hii ambayo Muhammad ameifundisha kupitia Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni itikadi ya Waislamu wa ummati Muhammad peke yao? Ni itikadi ya Muhammad peke yake, au ni itikadi inayokwenda kwa mitume na manabii wengine? Qur'ani sura 21 aya 25, Mwenyezi Mungu anasemaje juu ya uungu wake?
21:25.
Nasema
Mwenyezi Mungu anasema
ndiyo
21:25,
Qur'ani.
na hatukumtuma kabla yako
Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, na hatukumtuma kabla yako wewe Muhammad.
mtume yeyote
Hakuwahi kutumwa kabla ya Muhammad nabii yoyote.
ila
isipokuwa nabii huyo aliyetumwa na Mungu wa kweli kabla ya Muhammad.
Tulimfunulia
Alipewa ufunuo nabii huyo aseme,
ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki mimi, niabuduni.
ila basi Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, slogani hii ya kwamba mimi Mungu niko peke yangu sio yako Muhammad peke yako, bali kabla yako nilituma mitume na manabii, na sikumtuma mtume yeyote wala nabii yoyote kwa ajili ya kabla yako, ila nilimfunulia ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila mimi. Maana yake Mwenyezi Mungu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliyejifunua kwa Muhammadi anatupa ushahidi wa kuthibitisha mitume na manabii wote waliabudu Mungu mmoja, na huyo ndiyo Mwenyezi Mungu mstahiki. Tukimtambua huyo ndiyo tutapata kujua Yesu ni Mungu au si Mungu. Tumuulize Musa, wewe Musa, tuambie Mungu ni Yesu au Mungu ni nani? Kutoka 21:3.
Kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka 22 21:2.
Ndiyo 21:2. Kutoka 21.
Inasema Mungu akanena maneno haya yote
Nasemaje? Mungu akanena maneno hayo yote, kisha akasema,
akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine
Usiwe na miungu mingine ila Mungu.
ila mimi.
Kwa mujibu wa Biblia anataka atambuliwe yule aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri katika nyumba ya utumwa kwenda Kanaani. Wakati Mungu anafanya haya, Yesu hajazaliwa. Anaonyesha Mungu wa kale ni Mungu gani. Andiko linasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, na Qur'ani imesema hatukumtuma mtume yote kabla yako, ila tulimfunulia kwamba hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa mimi. Tunataka tujue ni kweli mitume wote walifunuliwa Mungu ni mmoja? Nabii wa Zaburi anasemaje? 83 Zaburi 18. Naye anamjua Mungu yupi na kumtabua Mungu yupi? Huyu tunayemwamini Waislamu au anayeaminiwa na Wakristo? Endelea. 18.
83:18 kitabu cha Zaburi inasema, wajua ya kuwa
Ndiyo. Wajue ya kuwa
wewe uliye peke yako,
wewe ndiye peke yako.
wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova
Wewe uitwaye jina lako Yehova, wewe ndiye peke yako uliye juu juu.
ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Zaburi na Daudi wanasema wajue wewe peke yako uitwaye jina lako Yehova ndiye uliye juu juu ya nchi yote. Mungu wa pekee anayetawala dunia sio Yesu, anaitwa Yehova, ndiye aliye peke yake anayesimama na kukalia kiti cha enzi juu juu ya nchi yote. Huyu ndio Mungu anayemtambua Daudi. Namuuliza Isaya, we unasemaje? Mungu ni Yesu au Mungu ni Yehova? We unamjua Mungu gani? 44:24 Isaya.
44:24 Isaya inasema, Bwana mkombozi wako
Ndiyo. Isaya anasema Bwana ndiye mkombozi wako, yeye ndiye aliyekuumba tumboni.
aliyekuumba tumboni asema hivi,
Tena anasema hivi, mimi ndiye Bwana.
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
Yeye ndiye aliyefanya vitu vyote,
nizitandazaye mbingu
yeye ndiye katandaza mbingu tena peke yake, na yeye ndiye ametandika nchi.
peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami?
Mungu anauliza, ni nani kikaragosi aliye pamoja na yeye anayeumba watu tumboni na akatandaza mbingu na nchi peke yake? Huyo ndiye Mungu wa kweli. Isaya anamtambua na ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Vyote na kuumba viumbe tumboni. Na kwa kuwa Yesu alikaa kwenye tumbo la mama yake, huyu ndio Mungu anayepaswa kumwabudia. Hivi huyu Mungu aliyemweka Yesu tumboni akawa amemfanya miezi 9 akazaliwa, Yesu mwenyewe Mungu huyu anamtambua au hamtambui? Marko 10:18
10:18 Marko, kwa wale wanaopenda kuandika.
inasemaje? Ndiyo.
10:18 Marko
Inasemaje?
inasema,
Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia.
Kwa nini unaniita mwema?
Siku moja kuna mtu alikutana na Bwana Yesu. Yule mtu akamwambia, mwema, mwalimu mwema, mwalimu mwema. Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia. Sikiliza, haya ni maneno kutoka mdomoni mwa Yesu. Yesu akamwambia, akasemaje? Kwa nini unaniita mwema?
Kwa nini hakuna aliye mwema
Yesu anasema kwa kinywa chake, hakuna aliye mwema
mmoja,
ila ni mmoja tu. Yupi?
ndiye Mungu.
Huyo ndiye Mungu. Hakusema hakuna aliye mwema ila ndiye mimi. Kasema hakuna aliye mwema ila ndiye Mungu. Kumbe Yesu anajua yupo Mungu, sifa yake ni mwema, yeye huwaumba watu matumboni mwa mama zao. Huyo ndiyo Mungu wa kweli. Kwa nini Yesu alisema mimi si mwema, mimi si Mungu, yupo aliye mwema ambaye ndiyo Mungu? Kwani Yesu ni nani? 8:40 Yohana
8:40 Yohana. Maandiko haya yanasema, lakini mnatafuta
inasemaje? Lakini nyinyi watu
kuniua
mnatafuta kuniua mimi mtu.
mimi mtu.
Yesu anasema mimi nani?
Mimi mtu.
Hapana, rudia. Mungu hiyo, soma vizuri,
Ngoja kwanza, kuna nzi kati.
chungulia na miwani. Imesemaje?
Mimi mtu
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Kumbe Yesu alikuwa mtu. Endelea.
ambaye nimewaambia iliyo kweli
Sifa yake Yesu ilikuwa ni kufundisha dunia maneno ya kweli. Ameyapata wapi?
niliyoyasikia kwa Mungu.
Alafu hayo maneno Yesu kasikia kwa Mungu. Maana yake yeye ni mtu anayesikia taarifa na mafundisho kutoka kwa Mungu. Sasa ikiwa wewe Bwana Yesu sifa yako ni kusikia maneno ya kweli na unawafundisha watu kutoka kwa Mungu, kwani wewe cheo chako ni nani? 17 Yohana 1:2-3
Yohana 17:1-3.
inasemaje?
Maneno hayo
Maneno
aliyasema Yesu,
hayo mnataka kuyasikia hapo mbele, aliyasema Yesu. Hakusema Simbaulanga, hakusema Ndacha, hakusema askofu, hakusema shehe, hakusema padri, hakusema kardinali, kasema Yesu. Sasa Wakristo mkija hapa mseme Yesu muongo. Maneno hayo aliyasema Yesu. Yesu alisemaje?
akainua macho yake
Yesu wakati anataka kusema, kwanza aliinua macho yake.
kuelekea mbinguni
Akaangalia mbinguni, kuna kitu anakiangalia huko, anakijua hata mzee wa upako, kitu cha enzi anachokalia Mungu Mwenyezi. Endelea.
akisema, Baba, saa imekwisha kufika,
Yesu akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe,
ili mwana wako naye akutukuze wewe. Endelea.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Yani Yesu kapewa mamlaka hapa duniani juu ya wote wenye mwili. Kwa nini kapewa mamlaka? Endelea.
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Yesu amepewa watu duniani awape uzima wa milele. Anatoa ripoti hii, anamwambia Mungu huku kanyanyua macho yake mbinguni, akionyesha thamani ya viumbe aliyopewa na jukumu alilonalo kwa watu hao. Endelea.
Na uzima wa milele ndiyo huu,
Na mtu akitaka uzima wa milele ndio huu wa Kristo, usikilizeni.
wakujue wewe
Sifa ya kwanza, wamjue yeye, sio wanijue mimi.
Yesu anasema wakujue wewe, sio wanijue mimi. Yesu anasema wakujue wewe.
Mungu wa pekee,
Mungu, sifa yake huyo Mungu ni Mungu wa pekee. Maneno haya anayasema Yesu kwa kinywa chake, wakujue wewe Mungu wa pekee.
wa kweli,
Tena sifa ya Mungu huyu ndiye Mungu wa kweli, sio Mungu wa kubabaisha. Kwa hiyo Mkristo, Muislamu akitaka kujua Mungu wa kweli kwa kinywa cha Yesu na anataka uzima wa milele, Yesu anasema umtambue Mungu wa pekee, huyo ndiye Mungu wa kweli. Ukiwa na miungu mitatu motoni, ukiwa na miungu sita motoni, ukiwa na miungu 18 motoni, Mungu wa pekee na wa kweli ndiyo Mungu wa kweli. Sasa wewe utakuja kutuambia Ndacha, wewe unaamini Mungu huyu au unaye kwako? Yesu anasema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee ndiye wa kweli. Ina maana akiwa si wa pekee, huyo sio wa kweli. Endelea.
na Yesu Kristo
Alafu anamaliza anasema yeye Yesu Kristo, yeye ametumwa na Mungu, cheo chake ni nabii.
uliyemtuma.
Kwa hiyo Waislamu kuletewa Mungu katika gazeti hata kwa bahati mbaya hatumtaki. Waislamu kuletewa Mungu katika boksi hatumtaki. Waislamu kuletewa Mungu kwenye maandiko yasiyoeleweka hatumtaki. Tunamtaka Mungu anayetamkika kwa maandiko ya Mungu mwenyewe. Mungu sio bubu, Mungu anajieleza. Na natoa homework kwa Ndacha, natoa homework. Akija hapa akitoa aya, Yesu anasema mimi ni Mungu, mimi naacha Uislamu leo. Yesu mwenyewe atamke aseme mimi ni Mungu. Hana hiyo aya, hapati, hatopata mpaka atakufa. Yaani ninasema haya kwa sababu ninaijua theolojia. Yaani ninaijua theolojia kama anavyosema mzee wa upako juu ya uungu. Kama kuna wanatheolojia 10 duniani wana elimu kubwa na yeye yumo katika wale wanane, yeye akiwa wa pili, mimi nakuwa wa kwanza. Mungu ni mmoja tu. Yesu hawezi kuwa Mungu. Kwa nini? Hana nafasi, hana wakati, hafai kuwa Mungu kwa sababu anatoka katika sifa za kuwa Mungu. Anatoka katika sifa za kuwa Mungu. Mwenyezi Mungu anazo sifa. Zile sifa ndio zinakamilisha uungu wake. Sifa ya kwanza, Mungu hazaliwi. Ukisoma katika 1:26 Luka, mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa Nazareti, jina lake Galilaya, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema. Mariamu akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, tazama Mariamu, umepata neema kutoka kwa Mungu, utachukua mimba nawe utazaa mtoto wa kiume na jina lake utamwita Yesu. Yani maandiko yako kichwani siyabahatishi. Kulia Qur'ani, kushoto maisha, katikati Biblia na vitu vingine, ili dunia iende. Mariamu anapewa taarifa za kumzaa Yesu. Mariamu anaonekana atapata mimba ya kumzaa Yesu. 44:24 Isaya, sifa ya Mungu ni kuumba watu tumboni. Kwa kuwa Mariamu aliweka tumboni kwake aliwekwa Yesu kwa miezi 6 au miezi 9, automatically anakuwa sio Mungu. Ndiyo maana ilipofika 2, 5, 6 Yesu akazaliwa. Ndipo anasema Yusufu naye akapanda pamoja na Mariamu mkewe ili aandikwe huko, lakini katika Kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Kumbe Yesu ilipotimia miezi 9, mama yake mimba alizaa, kisha akavikwa mavazi ya kitoto. Mungu hawezi kuvaa nepi. Yaani Mungu aliyeumba mbingu na nchi hawezi kuvishwa nepi na watu. Ukiona Mungu kavaa nepi, hicho ni kikaragosi. Yesu kavaa nepi kwa mujibu wa Luka 2:5-6. Hata alipokaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto. Niambie ninyi, mavazi ya watoto ni mavazi gani? Basi hata akivaa sweta Mungu asikii baridi. Huyu Yesu anakuwa mtu tu, hawi Mungu hata kwa bahati mbaya. Kwa hoja hii na sifa hizi, Yesu ndiyo maana anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa maana yupo Mungu havai nepi, yuko Mungu havai sweta, na yeye nabii alizaliwa akavaa nepi na ana wazazi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kumbe Yesu alitokana na ukoo wa Daudi na Ibrahimu. Mungu hana ukoo. Ukiona unaletewa Mungu ana ukoo, huyo ni feki, hilo pando la binadamu. Ndiyo maana Yesu asema wacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia wote shimoni wawili. 7:13-15 Mathayo. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni hilo litaongolewa. Wacheni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote watatumbukia shimoni, wote wawili. Yesu ana ukoo, Mungu hana ukoo. Biblia inathibitisha kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, Mungu ana ukoo. Haiwezekani Mungu hana ukoo. Mungu akiwa na ukoo, pepo atawapendelea watu wake tu. Pepo ataamua kuweka nao wataka ndugu zake tu. Mungu hawezi kuwa na ukoo. Sifa hii inamfanya Yesu kuwa sio Mungu. Lakini Yesu alipojua hilo kwamba yeye sio Mungu, Mungu yupo na yeye ndiye anayemfunulia ufunuo, na yeye ndiye anayefundisha Yesu ili watu waokolewe. Yesu alikuwa na haya ya kuwaambia binadamu. 5:30 Yohana. Ndacha isikilize hiyo maneno ya Yesu, sio ya babangu wala ya babako, maneno ya Mungu hayo.
5 ni kweli. 5:30 Yohana inasema, mimi
Yesu alisema nini? Yesu anasema mimi
siwezi kufanya neno mwenyewe,
kamwe katu abadan siwezi kufanya neno mwenyewe. Kwa nini?
kama nisikiavyo
Yesu anasema kama ninavyosikia,
ndivyo nihukumuvyo,
hivyo ndivyo ninavyofanya. Endelea.
na hukumu yangu ni ya haki,
Na Yesu anasema hukumu yake ni ya haki. Kwa nini?
kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mwenyewe,
Yesu anasema hana kiburi cha kafanya kazi duniani akatafuta mapenzi yake mwenyewe, isipokuwa
mapenzi yake yeye aliyenipeleka.
kuna Mungu aliyemuumba Yesu kisha akamtuma kama kiumbe wake ili aje duniani. Yesu anasema kila mnaliona nalifanya duniani sifanyi kwa mapenzi yangu, bali natafuta radhi na mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Huyo ni nani? Huyo ndiye Mungu. Mungu anamtaja katika Qur'ani 100 sura ya 112 aya 4. Mungu anamwambia Muhammad, sema hakika ya Mwenyezi Mungu mmoja. 21 125 Mungu anamwambia Muhammad, hatukumtuma mtume yeyote kabla yako, ila tulimfunulia ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa mimi, basi niabuduni. Yesu naye anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe Bwana Yesu alitumwa na Mungu akaja duniani, na ndiyo maana Yesu aliabudu. Yesu aliabudu. Angekuwa Mungu asingeabudu. Soma hiyo. Soma hiyo mwanangu.
Aha.
Yesu alimwabudu nani? Anauliza. Soma hiyo. Luka 6:12 Luka.
6:12 Luka. Yesu aliabudu.
Yesu aliabudu, sio Mungu, mtu.
Mungu haabudu. Sasa kama wewe unafuata Mungu anaabudu na wewe unaabudu, ipo siku anayeabudiwa atakukunja wewe na unayemwabudu wote mtiwe motoni. Yaani kama subiri, kama unamfuata Mungu anayeabudu na wewe unamwabudu Mungu anayemwabudu Mungu, basi Mungu ipo siku atamkamata unayemwabudu na wewe uliyeabudu wote mwende motoni, kwa sababu mmedhalilisha mamlaka ya Mungu. 6:12 Luka.
Ikawa siku zile, Yesu aliondoka akaenda mlimani
Ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani
ili kuomba.
ili aombe.
Akakesha usiku kucha.
Bwana Yesu alikesha usiku kucha yuko mlimani ili aombe. Mungu huwa haombi. Mungu anamuomba nani? Na yeye ndo mwenye mamlaka. Yesu anaonekana yuko mlimani anaomba, eti Mungu akakae mlimani anaomba, anamuomba nani? Ndacha, hata hili linahitaji university, mdahalo wa kielimu. Unaenda kumtetea Mungu anayeenda kuomba, tena kakaa juu ya mlima. Yaani hata nyoka akimgonga hana namna ya kujitetea. Huu mdahalo wa kielimu. Mungu wako anaenda kuomba, njoo umtetee hapa watu wakuone hukwenda shule, unajifanya msomi, hukwenda shule. Kwa sababu kama umekwenda shule, Mungu huwa haombi. Endelea.
Akakesha usiku kucha.
Yesu alikesha usiku kucha. Kumbe mtu anayekesha, ukisikia alikesha, maana yake huyu mtu ana sifa ya kulala, ndio ana tabia ya kukesha. Maana yake kukesha for emergency ni tukio linatokana kwa dharura. Huyu ana sifa ya kulala, aliukata usingizi akakesha akiwa anamuomba Mungu. Endelea.
Akimwomba Mungu.
Akawa anamuomba Mungu. Kumbe Bwana Yesu anaabudu na kumuomba Mungu. Mungu hawezi kukesha, Mungu hawezi kuabudu, Mungu hawezi kumuomba Mungu kwa kuwa yeye ndiye Mungu. Waislamu, ni bora kula dagaa, ni bora kunywa uji, ni bora kulala banda bovu, ni bora kulala barabarani. Usidanganywe na mtumba wala maneno matamu, baki na shahada la ilaha illa Allah ni jambo kubwa sana kuliko utajiri wa mabilions. Baki Muislamu, Mungu anakupenda na huko ndio unamwabudu Mungu wa kweli. Ukitoka ukauacha Uislamu ukajitia ufundi kuwa Mkristo, utamwabudu Mungu anayeabudiwa, Mungu anayeabudu Mungu. Zimebaki dakika 4, namwachia Ndacha. Nitarudi hapa dakika 15 nimnyooshe zaidi. Huko ndo mtamjua Yesu ana udhalili wote wa kibinadamu, hana uungu hata sekunde. Asalamu alaikum.
Na kwako pia.
Na wale ambao hawajaweza kupata bahati na neema kuwa Wakristo, ndugu zangu wa upande wa kushoto Waislamu, asalamu alaikum. Mada yetu ya leo tunamzungumzia Yesu kama ni Mungu. Na hapa nyuma yangu tuna maneno yameandikwa, mdahalo wa elimu, mdahalo wa elimu. Na nimemsikiliza mwalimu wa padi ya Waislamu Dr. Sulle, na nikamsikiliza kwa makini sana. Lakini kile ambacho nimekipata, hoja zake bado ni dhaifu, anahitaji kwanza kuziongeza. Na nikuombe Dr. Sulle uweze kuwa msikivu sana katika hoja zangu, maana nitapita hoja zako alafu nitajenga hoja zangu katika mada ya leo. Na nilikuahidi ya kwamba ukijibu hoja zangu nitajiunga na wewe katika imani. Msomaji, kwanza nisaidie 18:17 Methali.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Aha. Twende. Na kufanyaje? Sasa Sulle kwa sababu ni Muislamu na amejifundisha kuhusu Mungu mmoja wa Qur'ani Na kupinga Yesu ni Mungu, basi amejitetea kwanza. Watu wengine wamepiga makofi na wengine wakasema takbir, lakini nimekuja ili nimchunguze katika maandiko. Sitamchunguza kwa maneno yangu, hapana. Mimi naamini ya kwamba maandiko yako hapa yataweka mambo wazi. Sasa kitu ya kwanza nimeona Sulle amemjua Yesu kwa kipengele. Sasa nataka nimuongezee kipengele kingine ambaye hajui. Msomaji, kwanza nipe Wakolosai 2 mstari wa 2.
Mwalimu, Wakolosai 2 mstari wa 2.
Soma tusikie.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 2.
Inasemaje? Tupe habari.
Inasema, ili wafarijiwe mioyo yao, wakaunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
Aha. Twende. Aha. Safi. Nini? Rudia. Aha. Yaani kumbe Yesu ni siri, kuna watu hawamjui. Na Waislamu wamerudia historia ya Wayahudi. Kwa hivyo Waislamu ni Wayahudi wa leo. Kwa nini? 8:19 Yohana.
8:19 kitabu ni cha Yohana.
Yaani Waislamu ni Wayahudi wa leo. Wayahudi zamani walikuwa na hii shida. Mumerudia hiyo shida tu bado. Soma tusikie.
Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Aha. Hawa walikuwa wanamuuliza Yesu, yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu,
Yesu akajibu, mimi hamunijui.
mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui.
Hivyo ndivyo ilivyo Waislamu leo. Hawamjui Yesu, na ukiwauliza hata babake Yesu hawajui. Sulle ameongelea Yesu kuzaliwa na Mariam na akaweka hoja za sifa za uungu kwa Yesu anapozaliwa na Mariam. Akasema Mungu hazaliwi. Mungu hazaliwi. Na ukiona mtu anayezaliwa hawezi kuwa Mungu, na Yesu amezaliwa na Mariam. Sasa naomba usikilize Sulle, hoja nitakayekuachia hapa, na kama we ni kidume uje upite. Sikia msomaji, kwanza nisaidie 8:58 Yohana kwanza.
Mwalimu, 8:58 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
Biblia inasema 8:56 kitabu ni cha Yohana inasema hivi, Ibrahimu baba yenu
56, soma 56. Twende. Wayahudi walikuwa wana shida kama ya Sulle leo. Wayahudi wanaulizwa na Yesu, Ibrahimu baba yenu.
alishangilia vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Aha. Maliza. Subiri. Yesu anawafundisha Wayahudi ya kwamba Ibrahimu alimuona Yesu. Wayahudi ni kama Sulle, wanajua Yesu amezaliwa na Mariam. Kwa hivyo ukiuliza Sulle kati ya Yesu na Ibrahimu nani mzee, atakwambia Ibrahimu ni mzee kuliko Yesu, maana Yesu amezaliwa na Mariam. Teremka na andiko.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50,
Hey, twende. Wewe hujafikisha miaka 50 na wewe umemuona Ibrahimu.
nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia,
Yesu anamwambia Sulle leo,
amin amin nawaambia,
amini amini nawaambia.
yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu asija kuwako,
Rudia, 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 maliza. Wakati Ibrahimu alikuwa hajazaliwa.
mimi, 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 mimi niko.
Rudia, rudia, rudia. Swali kwa Sulle sasa. Yesu wakati alipokuweko kabla Ibrahimu alikuwa amezaliwa na Mariam? Na kama alikuwa amezaliwa na Mariam, kati ya Mariam na Ibrahimu nani mzee? Lakini Yesu na Ibrahimu, kwa mujibu wa Yesu, Yesu ni mzee kwa Ibrahimu. Sasa swali kwa Sulle, Yesu wakati alipokuweko kabla Ibrahimu alikuwa nabii ama alikuwa nani? Uje ujibu hapo.
Uje ujibu hapa. Hiyo ni hoja nimekuwekea. Sasa akaja akasema Mungu hawezi kuwa na ukoo, na Yesu anaitwa wewe Yesu ni ukoo wa Ibrahimu, ni ukoo wa Daudi. Msomaji, kwanza nisaidie Warumi 1:3.
Mwalimu, Warumi 1:3
Nimtie chuoni kitu ya kwanza.
inasema hivi, kitabu ni cha Warumi 1:3, Biblia inasema yani habari za mwanawe
Inasemaje? Twende. Yani ya habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi.
aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Kumbe kuna jinsi ya mwili. Yesu amezaliwa kwa ukoo wa nani?
Wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya mwili. Sasa tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu umezaliwa kwa jinsi ya mwili katika ukoo wa Daudi. Sasa nisaidie 22:40 kitabu cha Mathayo. Hii ndio shida Waislamu hawajui. Hata muishi milele nyinyi kumjua Yesu abadan, labda Mungu aingilie kati. Soma hiyo.
22:40 kitabu ni cha Mathayo.
Safi.
Katika amri hizi mbili,
Unasema ngapi? 42.
22:42 kitabu ni cha Mathayo inasema hivi, ni mwana wa nani?
Ndio. Walimuuliza, wewe ni mwana wa nani?
Wakamwambia ni wa Daudi.
Twende. Wakamwambia ni wa nani?
Wa Daudi.
Wakamwambia ni wa nani?
Wa Daudi.
Tupe habari.
Akawauliza,
Yesu akawauliza, imekuwaje basi?
imekuwaje basi Daudi katika roho, Daudi katika roho, Daudi katika roho kumuita Bwana?
Rudia tena. Rudia tena. Kumbe Yesu katika roho, Daudi anamuita Yesu.
Bwana
Yesu katika mwili anaitwa mwana wa Yesu.
wa Daudi,
Katika roho, Daudi anamuita Yesu.
Bwana.
Hiyo ndio ile kitu Waislamu hamna habari. Hiyo ndio ile kitu nyinyi hamna habari. Na ndio nikaacha hapa nikauliza, Yesu wakati alipokuweko kabla ya Ibrahimu, kuna wakati Ibrahimu alikuwa hayuko na Yesu alikuweko. Alikuwa amezaliwa na Mariam kama vile mnavyojua nyinyi. Msomaji, nisaidie 17 mstari wa 5 kitabu cha Yohana.
Mwalimu,
Sura kwanza abarikiwe, maana sura amehubiri Injili. Katika hiyo Yohana 17 kuanzia 1. Yesu anaomba, anamwambia Mungu, mtukuze mwana, mtukuze mwana.
mwanao, mwanao,
Kwa hivyo sura leo amehubiria Waislamu, Yesu ni nani?
mwana wa Mungu, atakuwa Mungu, atakuwa Mungu,
Mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe. Mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe. Na sura amekubali Yesu ni nani?
ni Mungu, mwana wa Mungu,
Yesu amekubali Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe?
Hapana, Mungu
Anakuwa nani? Si ndio? Ona watu. Wewe unafikiri mwana wako atakuwa panya? Si wewe ni mwanadamu, mwana wako si ni mwanadamu? Na sura amekubali Yesu ni nani?
ni Mungu, mwana wa Mungu.
Sasa soma mstari wa 5 hapo.
Na sasa Baba,
Sasa sikiliza, sura ashakubali Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Ni mwana wa nani? Haya, tupe habari.
Na sasa Baba,
Yesu anasema, na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe
unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
Kabla
kabla ya ulimwengu
Kumbe Yesu alikuwa pamoja na baba yake kabla ya ulimwengu kuwa.
kuwako.
Kumbe Yesu haitwi mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na nani?
Na Mariam,
Kumbe Yesu alikuwa kabla nini?
kabla ya Mariam,
Kabla ya dunia kuweko, Yesu alikuweko. Sasa sura ukija utuambie, Yesu kabla ya dunia kuweko alikuwa nabii ama alikuwa narara ama alikuwa naota ama alikuwa naomba? Si umesema huwezi kuabudu Mungu anayeomba? Sasa ukija utuambie, Yesu kabla ya dunia kuweko alikuwa anafanya ibada kwa nani? Kuja utoe hiyo. Wewe unaongelea vitu vingine na sisi tuko kwa mambo mengine. Msomaji, tumeshapata ya kwamba Yesu amekubali alikuweko pamoja na baba yake kabla ya dunia kuwe.
mwalimu, na baba yake kuwako,
Sasa Sure akasema Mungu anaitwa Yehova. Si ametoa haya?
ndiyo
Akasema Mungu wa Biblia anaitwa Yehova.
Yehova.
Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu, jina hili ambalo ni Yehova Unaweza ukalitumia wewe. Msomaji, Yohana 5:43.
Mwalimu, 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Si amesoma 5:35. Sasa wewe soma 5:43.
Ndio.
Nasemaje?
Inasema hivi katika 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Safi. Sikiliza,
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu,
Kumbe Yesu amekuja kwa jina la nani?
la baba yake, la baba yake.
Yesu amekuja kwa jina la nani? Na baba wa Yesu anaitwaje?
Anaitwa Mungu, anaitwa Yehova,
Baba wa Yesu ameitwaje kwa mujibu wa aya aliyoitoa?
anaitwa Yehova,
Na Yesu amekuja kwa jina la nani?
la baba yake.
Yesu ukimuita Yehova hataitika, maana amekuja kwa jina la nani?
Ataitika, la baba yake
Si ndio? Hawa watajua lini hawa? Watajua lini hiyo? Kwa sababu anamjua Yesu kwa kuzaliwa na Maria na Mariam. Kabla Yesu hajazaliwa na Mariamu hawana habari. Yesu ni Mungu kwa asili, kwa sababu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Hivyo ndivyo tunavyofundisha na ndivyo Biblia inavyofundisha. Msomaji, yeye kwanza akasema hawezi kuabudu Mungu anayeomba, si ndio?
Mwalimu, ndiyo
Kwanza nipe 34:2, 32:4 Qur'ani. Kwanza nikwambie Mungu wa Qur'ani kwanza uachane naye leo. Kwa sababu huwezi kuabudu Mungu anayeomba. Sasa nakupa Mungu wa Qur'ani anaomba. Alafu nikupe haya ingine, Mungu wa Qur'ani anamshukuru Mungu. Uniambie namshukuru Mungu gani? Soma hiyo.
inasema 32:4,
Inasemaje? 32:4 Qur'ani.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Aha. Twende. Twende. Maliza. Twende.
Nyinyi hamuna mlinzi
Nyinyi Waislamu hamuna mlinzi.
wala muombezi
Kumbe Mungu Waislamu hawana muombezi. Ehe.
isipokuwa yeye tu
Kumbe Waislamu wanaombewa na nani?
na Mungu,
Huyo Mungu wenu anawaombea kwa nani? Huyo Mungu wenu anawaombea kwa nani? Unajua hizo ni takibiri kwanza za uoga.
na yeye ndiye Mungu.
Usifikiri kila takibiri ni original. Hiyo ni takibiri ya kufikiri atanichanganya. Mimi huwezi kunichanganya na takibiri. Hujasikiliza hoja. Nyinyi hamna mlinzi wala muombezi. Muombezi anawaombea. Yule anayewaombea mpaka awaombea kwa mwingine, hawezi kuwaombea kwake mwenyewe. Takibiri za nini hizo? Ona watu. Alafu wanasema ati wanapiga takibiri. Nimejenga hoja. Mungu wenu anawaombea. Hamuna muombezi. Mungu wenu anawaombea. Anawaombea kwa nani? Suri amesema hawezi kubali Mungu anayeomba, na Mungu wa Waislamu anawaombea. Sura wachane na Mungu wa Qur'ani, maana anaomba kwa mwingine. Hiyo point yangu. 39:29 Qur'ani. Qur'ani 39:29 sasa.
Qur'ani 29
39:29 Qur'ani.
39:26 kitabu ni cha Qur'ani.
39:29 Qur'ani.
39:26 kitabu ni cha Qur'ani.
39:29.
Inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana wa shirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana umoja tu.
Inasemaje? Aha. Twende. Maliza. Hey. Maliza.
Je, wako sawa katika hali zao?
Hey. Aha.
Alhamdulillah.
Nani huyo anasema alhamdulillah?
Allah.
Allah anasema alaha.
Alhamdulillah.
Kusema alhamdulillah ni nini hiyo?
Namshukuru Mungu ama kila sifa njema.
Sasa Allah anamshukuru Mungu gani wakati ni yeye? Alafu unapiga takibiri hapo za uoga. Sasa akaja akasema Yesu anataka Mungu ambaye amekalia kwa kiti cha enzi. Yule amekalia kiti cha enzi, huyo ndiye Mungu ambaye anaweza kuabudu. Msomaji, Ufunuo 3:21.
Mwalimu, Ufunuo 3:21
Hey, Suri anataka Mungu amekaa kwa kiti cha enzi, huyo atamwabudu. Soma tusikie.
inasema hivi katika 3:21 kitabu ni cha Ufunuo.
Safi.
Biblia inasema hivi, yeye ashindaye
Biblia inasemaje? Yeye ashindaye.
nitampa kuketi pamoja nami
Yesu anasema yoyote anayeshinda nitampa kuketi pamoja nami.
katika kiti changu, Katika kiti changu cha enzi.
Maliza.
Kama mimi nilivyoshinda.
Kama vile mimi Yesu nilivyoshinda.
Nikaketi pamoja na Baba yangu.
Ati nani?
Nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Kumbe Yesu amekaa pamoja na Baba yake kwenye kiti cha Na Suri anataka Mungu amekalia kiti cha Na Yesu amekaa na Baba yake kwenye kiti cha Anza kuabudu yeye leo.
enzi. enzi. enzi.
Anza kuabudu yeye leo. Amekalia kiti cha enzi, ndiye huyo. Kuja umtoe. Kuja umtoe kwa kiti cha enzi. Amekaa ndio huyo. Msomaji.
Mwalimu.
Sasa tunauliza Yesu sasa. Wewe Yesu, wewe Yesu. Aliniambia nimpe andiko. Yesu anasema mimi ni Mungu.
Mimi ni Mungu.
Mimi ni Mungu. Si alisema hivyo?
Ndio.
Sasa nisaidie Luka 17:14.
Luka 17:14.
Yesu hakuna mahali aliitwa Mungu akakataa. Na kama mimi nitakupa mahali Yesu aliitwa Mungu na hakukataa. Wewe uje ukuntoe mahali Yesu aliitwa Mungu akasema mimi si Mungu. Kuja toa. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 17:14 kitabu ni cha Luka.
Safi.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makohani.
ndio, Kumbe Yesu aliwaambia waende wakajionyeshe kwa nini?
Kwa makohani.
Twende.
Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika.
Walitakasika.
Na umoja wao alipoona kwamba amepona,
Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona,
alirudi huku akimtukuza Mungu.
Maliza.
Kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake.
Kumbe huyo aliyerudi alirudi akimtukuza nani?
Akimtukuza Mungu.
Akaanguka miguuni pa nani?
Miguuni pake.
Kumbe Yesu aliitwa nani?
Aliitwa Mungu.
Na huyo mtu akaanguka miguuni manani?
Miguuni pa Yesu.
Sasa kuja utoe andiko Yesu alikataa. Aliitwa Mungu na akasujudiwa. Ndio hiyo aya. Ndio hiyo aya mimi nimeisoma. Mkutano ni wa elimu. Aya nimeitoa, nimeijengea hoja. Kama wewe kidume, njoo pita kwa aya, vunja. Si ati upige kelele. Hey, njoo pita kwa aya. Aya nimeitoa, nimeijengea hoja. Sasa kama ni mdahalo wa elimu, njoo toa aya hiyo, njoo vunja. Hiyo ndio mdahalo. Si ati nikitoa aya tu wewe unapiga kelele.
Hello. Samahani kidogo, samahani kidogo. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana. Maelekezo tumeyapata pale mwanzoni kwamba huu ni mdahalo wa kielimu, unahitaji usikivu. Tusiende kwenye kelele. Kusema amina na kupiga makofi sawa, lakini kupiga kelele si ruksa. Tuzingatie hilo. Endelea mwalimu.
Naam, asante sana mwenyekiti. Sasa najenga hoja ingine. Sikilizeni hoja. Mada Yesu ni Mungu ndio mada. Sasa mimi nikitoa aya najenga hoja. Sasa kama unataka kunigeuza, usikuje tu ati ukuje useme tu si Mungu, si Mungu. Kuja vunja hoja nimejenga. Hebu nisaidie 20:28 Yohana Injili.
20:28 kitabu ni cha Yohana Injili.
Si yeye ametoa Yohana hiyo hiyo akaitumia?
Ndio.
Sasa kuja ukatae hii. Ukubali yenye ulitoa, lakini hii ukuje ukatae. Soma tusikie.
20:28 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Tomaso akajibu akamwambia.
Huyu ni Tomaso, wacha sure, hajawahi kuona Yesu. Wala Mtume Muhammad hajawahi kuona Yesu. Tunaongelea Tomaso waliokuwa na Yesu hapo.
Akajibu akamwambia.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu Kama Yesu si Mungu kweli, hapo ndio ilikuwa nafasi ya yeye kukataa na kumkataza Tomaso kumuita Mungu.
Bwana wangu, na Mungu wangu.
Lakini Tomaso alimuita Bwana wangu na Mungu wangu, na Yesu hakukataa. Sasa nyinyi mmekuja juzi mnakuja kukataa. Nyinyi mnakuja kukataa na mmekuja juzi. Tomaso alimuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Msomaji, una Biblia ya Kiarabu?
Mwalimu, Niko nayo.
Una Biblia ya Kiarabu?
Niko nayo.
Nisomee Biblia ya Kiarabu Yohana 1:1.
Inasema fil badai kana alkalimati.
ndio, Twende.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Safi.
Wal kalimatu kana inda Allah. Na neno alikuwa kwa Mungu.
Safi.
Wa kana alkalimatu Allah.
Huyo neno alikuwa Allah, si ndio?
Kabisa.
Sasa naomba shule ukija, huyu neno ambaye ni Allah uje uniambie ni nani. Hebu Soma Kiswahili maana Kiarabu ni kama imempiga chenga.
Inasema
Kiarabu ni kama imempiga chenga. Imesema huyu neno ni Allah.
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno, naye neno, naye neno alikuwa Allah, alikuwa Allah.
Maliza. Twende. Rudia. Rudia. Ati swali yangu katika mada, huyu neno ni nani ambaye ni Allah? Kuja useme kama ni Muhammad useme ni yeye. Mimi nimejenga hoja, sikia. Nimetoa aya, nimeijengea hoja na nikauliza swali katika hoja. Huyu neno ambaye ni Mungu ni nani? Cho useme ni nani? Siweze kusema tifudi alikuwa sijui kwa seremala. Hizo ni vitu za huko barabarani. Hiyo si usomi. Tuanze kutuletea hapa ate safuria ate meza. Andiko liko hapo, usikuje kulivunja na maneno yako ya mdomo. Vunja hilo andiko kwa hoja. Nikuaminie. Nikuaminie. Sasa hoja yangu kwanza sasa. Naingia katika Qur'an. Kwanza nipe 16 17 Qur'an. Nikuwekee sifa ya Mungu na niipeleke kwa Yesu. Uje uitoe tuone.
16 17 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndiyo.
Inasema hivi:
Maneno yote sura iliyosema aliongea kuhusu mwili wa Yesu wakati amefanyika mwili. Sura naomba ukuje uongelee Yesu kabla hajafanyika mwili. Kabla Ibrahimu Yesu alikuweko. Kabla ya dunia Yesu alikuweko. Kuja utuambie huko Yesu alikuwa nani? Sio kusema alikuwa mtume. Sasa kuja uniambie alikuwa mtume huko. Soma hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Eti yule anayeumba
Ati yule anayeumba.
naye ni Mwenyezi Mungu.
Kumbe Qur'ani inasema yule anayeumba mpaka awe nani?
Mwenyezi Mungu.
Mpaka awe nani?
Mwenyezi Mungu.
Allah hawezi kusema kitu kama hiki alafu amwachilie mwingine aumbe. Akimwachilia mwingine aumbe, huyo lazima atakuwa Mungu. Maana amesema yule anayeumba mpaka awe Mungu. Kwa hivyo ukiona mwenye anaumba iwe ni hivi ni ya Allah na amemkubalia aumbe, basi huyo ni Mungu. Maana Allah hawezi kubalia mtu aumbe ambaye si Mungu, na amesema yule anayeumba mpaka awe Mungu. Sikilia hoja hiyo. Sasa nauliza Yesu, katika Qur'ani umeumba na Allah anasema anayeumba mpaka awe Mungu. 3:49 Qur'ani.
3:49 Qur'ani.
Soma hiyo.
Inasema hivi katika 3:49 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni,
Safi. Aha. Aha. Allah anaumba ama Yesu anasema nakuumbieni?
nakuumbieni, nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha naipulizia, mara inakuwa ndege,
Atanafanyaje? Nini? Kisha kumbe Yesu anapuliza matope, anatengeneza sura ya ndege. Anapuliza inakuwa nini?
inakuwa ndege.
Hiyo ndege imeumbwa na nani?
Na Yesu Kristo
Na Allah amesema yule anaumba mpaka awe, na akaachilia Yesu aumbe nini?
Mungu ndege.
Sasa Allah atatuambiaje Yesu si Mungu wakati amemwachilia aumbe na ametuambia anayeumba mpaka awe Mungu? Ndio unaona hata katika Biblia Mungu amemwachilia Yesu uumbaji, kwa sababu Mungu amejua mwana wake ni Mungu kama yeye, maana ametokana na yeye. Wakolosai 1:16.
Inasema
Haya maneno umeyapata hapo, Mtume Muhammad alitoa hapo kwa Wakolosai. Si ati ya kwamba ni wahai ilikuja, alitoa hapo. Soma usikie.
kwa kuwa katika yeye
Sikiliza. Kwa kuwa katika yeye
vitu vyote viliumbwa.
vilifanyaje? Kumbe Mungu aliumba kupitia nani?
Yesu Kristo.
Mungu hawezi kuumba kupitia mwanadamu. Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu halisi. Muruke juu mwanguke chini, hiyo mtashida. Nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Katika hoja hii ya kwamba tuogelee Yesu katika roho, mimi nawaambia mpaka muheme. Hiyo ni ukweli. Lakini mkimuogelea katika mwili nitawaacha tu na nitawacheka. Kwa sababu ati alienda akalala, akaenda akavalishwa nguo ya kitoto. Sasa kuja uniambie Yesu kabla dunia hii haijaumbwa alikuwa amevalishwa nguo ya kitoto, ndio nitaona huko kwa mada.
Dakika 5 eh? Dakika 5 zinatosha. Kwanza shule, kwanza mada imemshida kumaliza dakika. Akasema ameniachia dakika 4. Kwa hivyo ongeza ni 9. Ongeza ni 9 sasa. Maana ameniachia dakika 4. Msomaji, bado tunajenga hoja zinazokufanya mfanye Yesu awe nani?
Mwalimu, Awe Mungu.
Sasa sikiliza sura ya hoja nyingine na uje uipite usiiache. Waibrania 1 mstari wa 2, wa 3 na wa 4.
Inasema, Kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake,
Inasemaje? Kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
na chapa ya nafsi yake.
Na chapa ya nafsi yake.
Inasema kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Ndio.
Akavichukua vyote,
Akavichukua vyote
kwa amri ya uweza wake.
Maliza.
Akisha kufanya utakaso wa dhambi, Aliketi mkono wa kuume huko juu.
Twende. Safi.
Amefanyika bora, kupita malaika, Kwa kadiri ya jina alilorisi.
Amefanyika bora kupita malaika. Rudia tena.
Kwa kadiri ya jina alilorisi.
Rudia tena.
Kwa kadiri ya jina alilorisi.
Maliza.
Lilivyo tukufu kuliko lao.
Sasa mimi nataka Suri aje aniambie hili jina Yesu alirithi lenye malaika hawawezi kutumia ni jina gani? Uje ulitoe hapa. Uje ulitoe hapa. Uje uliseme ya kwamba hili jina Yesu amerithi ni mboga ama maembe. Yesu amerithi jina ambao malaika hawezi tumia. Ni Yesu peke yake anaweza kutumia. Alafu niambie, katika manabii mnaojua, manabii 125,000, kuna nabii hata moja amewahi kukaa mkono wa kuume wa Mungu? Nabii tu mwanadamu alikuwa anakula na anaenda choo. Nipe moja hata Muhammad. Hakuna. Ni Yesu peke yake ambaye amewekwa hapo na Baba. Na Yesu anasema hivi, msomaji, Yohana 5:23. Unaona Yesu anasema kama mnavyomheshimu Baba mpaka mumheshimu Mwana hivyo hivyo. Hata malaika mbinguni wanapeleka ibada kwa Baba na kwa Mwana. Ni nyinyi mnakataa. Soma hiyo.
5:23.
Malaika wanapeleka ibada kwa Baba na Mwana, nyinyi mnasema tu ala, na ni ala ambaye hata hamjui. Soma hiyo.
Ili watu wote wamuheshimu Mwana
Ili watu wote wamheshimu Mwana
kama vile wanavyomheshimu Baba.
Kumbe Mwana anaheshimiwa sawa sawa na nani?
Na Baba.
Mwana anaheshimiwa sawa sawa na nani?
Na Baba.
Swali sasa, kwa nini mwana aheshimiwe sawa sawa na Baba? Mimi nishakwambia mwana wa ng'ombe ni ng'ombe, mwana wa busi ni busi, mwana wa kuku ni kuku, mwana wa Mungu ni Mungu. Hiyo msisahau. Ndio naona katika Qur'ani 43:81 Mtume Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mwana ningemwabudu. Sasa angemwabudu akiwa kiumbe?
Inasema 43:81, kitabu ni cha Qur'ani.
Soma. Kile kinawazuia Waislamu kujua Yesu ni Mungu ni maana wamemkataa, ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wakikubali tu hivyo wanajua uungu wake.
Sema.
Soma.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma angelikuwa na mtoto,
Kama angekuwa na mtoto,
ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo.
Na Sura alisema Allah anasema aabudiwe peke yake, Lakini Muhammad anasema angekuwa na mwana, Muhammad angefanyaje?
Aabudiwe peke yake. Angemwabudu.
Kwa hivyo Muhammad angekuwa anaabudu Allah na nani?
Na mwanae.
Lakini Sura alitoa 17:1 Yohana akasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Muhammad anasema Mungu akiwa na mwana, Muhammad atafanyaje?
Atamwabudu.
Na Sura amekubali Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Sura anafaa kuanza kuabudu nani?
Yesu Kristo.
Maana yeye anakubali Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Si alitoa haya mwenyewe?
Kabisa.
Soma hiyo haya alitoa yeye mwenyewe.
Inasema Maneno hayo 17:1 kitabu ni cha Yohana.
Twende. 17:1 Yohana. Hiyo haya alitoa yeye.
Niko hapo inasema hivi.
Inasemaje?
Maneno hayo aliyasema Yesu.
Maneno hayo Aliyasema Yesu.
Akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Akasemaje?
Akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Baba, saa imekwisha kufika, Subiri.
mtukuze mwanao.
Sura alitoa hilo andiko. Yesu anasema mtukuze Kwa hivyo Sura ametumia andiko.
mwanao.
Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Na Mtume Muhammad anasema Mungu akiwa na mwana, Muhammad atakuwa wa kwanza kufanyaje?
Kumwabudu.
Lakini Sura amekubali Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Aanze kuabudu nani?
Yesu Kristo.
Hiyo imeingia hiyo.
Mpaka siku ya kiyama. Unajua Waislamu saa zingine mnaona hii midahalo kama ni mchezo. Hii midahalo, wacha niwaambie, siku mtatolewa kwa makaburi ndio mtajua kulikuwaga na dasha na hakukuwaga na mchezo. Saa hii nyinyi fanyaje lote? Dakika ile zangu muongeza. Asante kama imeisha.